Mzozo kati ya Kenya na Tanzania unaendelea kutokota kutokana na vita dhidi ya korona. Kenya ilikataza Tanzania kwenye anga zake wakati wa kufungua safari za ndege na kukubalia mataifa kadhaa iliyosema imepiga vita korona. Sasa serikali ya Tanzania na imejibu Kenya na kusema hakuna ndege zake zitatua nchini humo. Mzozo kati ya Kenya na Tanzania unaonekana kuendelea kutokota baada ya Kenya kutoidhinisha safari za ndege kutoka nchi hiyo jirani. Sasa halmashauri ya safari za ndege nchini humo TCAA imepiga marufuku safari za ndege kutoka nchini Kenya kukanyaga ardhi ya Tanzania. Katika taarifa iliyotolewa Ijumaa Julai 31, TCAA ilisema kuwa ilichukua hatua hiyo kutokana na msimamo wa Kenya. Walisema serikali ya Tanzania haikuwa na la kufanya baada ya Kenya kuchukua hatua yake, na hapa namnukuu, tunajuta kuwafahamisha kuwa kutokana na hatua yenu, serikali ya Tanzania imeamua kupiga marufuku safari za ndege za KQ kati ya Nairobi na Dar es Salaam, Kilimanjaro na Zanzibar, mwisho kumnukuu. Wakati wa hotuba Jumatano Julai 30, waziri wa uchukuzi James Macharia alisema taifa la Kenya limefungua anga zake kwa mataifa kadhaa ambayo yameweza kukabili vilivyo ugonjwa wa korona. Hata hivyo, licha ya Tanzania kuwa jirani wa karibu, hakukuwa miongoni mwa mataifa yaliyokubaliwa kupaa na kutua nchini Kenya. Waziri James Macharia alisema Tanzania si mojawapo wa mataifa ambayo yameruhusiwa kwenye anga za Kenya. Kumekuwa na vita baridi kati ya nchi hizo mbili, haswa kutokana na vita dhidi ya ugonjwa wa korona. Rais Magufuli amekuwa akinukuliwa mara kadhaa kuwa maradhi hayo yamekabiliwa kabisa nchini mwake na kuangamizwa. Wakati wa hotuba kwa taifa Jumatatu Julai 28, Rais Uhuru Kenyatta alisema kuwa baadhi ya majirani zetu wamekuwa wakitoa taarifa za uongo kuhusu ugonjwa wa korona. Rais Kenyatta alisema majirani wetu wanaficha habari kuhusu ugonjwa wa korona, matamshi ambayo yametafsiriwa na wengi kumaanisha kuwa akiwagusa nyuma ya pazia nchi ya Tanzania na taarifa ambazo zimetolewa na Rais Magufuli. Hivi unajua maana ya neno war all of against all? Vita ya wote dhidi ya wote. Huu ni msemo unaotumika katika siasa za kimataifa, ambapo tunaweza kusema nchi zote ni maadui au wako vitani dhidi ya nchi zote. Yaani hakuna nchi yenye urafiki wa kudumu wala adui wa kudumu katika masuala ya kisiasa na sheria za kimataifa. Kuna sheria za kimataifa inayosema jambo ambalo hautolifanya kwa nchi fulani au wananchi wake au taasisi zake, basi na wewe itakupasa ulirudishe, ulijibu jambo hilo kwa wema kadri unavyoweza. Na hapo ndipo neno ya vita vya wote dhidi ya wote linapotokea. Jambo kama hili ndio linaakisi kwa sasa nchi ya Tanzania na Kenya, baada ya Tanzania kutotajwa miongoni mwa nchi ambazo ndege zake zimeruhusiwa kuingia nchini Kenya. Tanzania nayo ikaamua kujibu kwa kuifungia Kenya ndege zake kuingia Tanzania kwa muda usiojulikana. Jambo hili limewahi kutokea mara kadhaa na nchi nyingi katika mataifa mbalimbali ulimwenguni. Na kwa upande wa mambo mema ya kimataifa tunaweza kuchukua mfano wa vile Marekani inatoa misaada kwa Tanzania na Tanzania inarudisha wema kuruhusu uwekezaji wa Marekani kiuchumi na hata kijamii. Mfano mwingine tunaweza kuona kwa Libya dhidi ya Marekani, ambapo Muammar Gaddafi miaka 1970 aliamuru kambi za kijeshi za Marekani ziondolewe katika nchi ya Libya, na Marekani alikuja kuipa sapoti kwa kupinduliwa kwa Muammar Gaddafi mwaka 2011. Katika siasa za kimataifa kuna rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Utakachokitenda kwa nchi nyingine, ipo siku nayo itakutendea hivyo hivyo, wema ama uovu. Libya na mifano mingi sana ya uhusiano wa kulipizana kisasi ya nchi za kibepari. Miongoni mwa nchi hiyo ni Italy ambayo ilitawala Libya kikoloni mpaka pale ilipopata uhuru. Kama ilivyoeleweka, ukoloni ni jambo baya kwa nchi inayotawaliwa. Basi Muammar Gaddafi alipopata nafasi ya kuwa rais wa Libya, aliwafukuza mabaki ya Wataliano wengi waliokuwa wamebaki Libya na kuwarudisha kwao Italy. Hii ilifanywa na Gaddafi ikionyesha ni kiasi gani ukoloni ulikuwa mbaya Libya. Tukiachana mambo ya Libya, tuendelee na safari yetu hapa nyumbani. Tanzania na Kenya katika historia inaonyesha Tanzania kuwa mwakilishi mzuri wa amani nchini Kenya, hasa hayati Benjamin William Mkapa. Alikuwa msuluhishi wa kisiasa baada ya mgogoro wa uchaguzi wa mwaka 2007 ambapo kulitokea vurugu nyingi nchini Kenya, na kwa bahati nzuri mgogoro ulisuluhishwa vema. Mzee Mkapa akiwa mwakilishi wa Kenya, nayo ilitambua na kukumbuka mchango mzuri wa Mkapa, na alipofariki alimtaja na kumkumbuka vizuri. Benjamin William Mkapa ni miongoni mwa waliopigana kupambana kurudisha amani nchini Kenya, na tunaona malipo ya wema ni kwa wema. Lakini ilipokuja swala kuruhusu ndege ya Kenya kuangalia maslahi yao kiundani, japo si moja kwa moja, Kenya wanaitupa mkono Tanzania kwa mara nyingine kwa maneno ya kashfa na kebei. Kunani Kenya? Jibu hili tunapewa na Emmanuel Makundi, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mwandishi wa habari kutoka shirika la utangazaji la Ufaransa.
Naam, asante. Nadhani kilichotokea kati ya Kenya na Tanzania Ni mambo ya kawaida katika masuala ya diplomasia. Kwa sababu nchi moja pengine inapokuwa haijaridhishwa na nchi nyingine kuchukua baadhi ya hatua ambazo kwa upande mmoja inaona kama hazikuwa hatua stahiki, nchi nyingine nayo haki ya kuchukua hatua kama zile zile kwa minajili ya kujaribu pia kulinda maslahi yake. Kwa hivyo kilichofanywa na Tanzania baada ya Kenya kusema kwamba itaruhusu pengine ndege ama watu kutoka Tanzania kuingia nchini Kenya, ni hatua ambayo ilitarajiwa kwamba Tanzania na yenyewe ingejibu hivyo, kwa sababu swali la msingi hapa ambalo sote tunapaswa kujiuliza ni kwa nini Tanzania wakaruhusu raia wa Kenya, wakaruhusu ndege za Kenya kutua katika uwanja wake wa Dar es Salaam wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, halafu eti Kenya wapige marufuku ndege ama abiria kutoka nchini Tanzania. Kwa hivyo nadhani kwa hapo Kenya hawakuwa sahihi sana, na ndio maana mawaziri wa pande zote mbili ilibidi wawasiliane ili kumaliza sintofahamu iliyokuwepo, kwa sababu kusitisha safari za ndege kungeathiri pande zote mbili, kungeathiri sekta ya utalii, kungeathiri raia ambao wanasafiri kwa kutumia anga katika nchi zote mbili. Kwa hivyo kilichofanywa na Tanzania kilikuwa ni sahihi katika kujibu kile ambacho kilifanywa na ndugu zao wa Kenya. Lakini kama unavyojua Kenya na Tanzania ni mtu na kaka yake. Kwa hivyo nafikiri wamemaliza hili swala kiutu uzima, na nafikiri haya mambo ya hayatajirudia tena, kwa sababu ilikuwa tayari imekushaleta ile sintofahamu kwamba je, ni kweli kwamba Kenya na Tanzania kuna ugomvi. Lakini mimi huwa sioni mara nyingi kama kuna ugomvi, mara nyingi huwa naona ni misunderstanding, kutokuelewana tu katika utoaji wa taarifa zile muhimu ambazo pande zote mbili zilipaswa kutoa kwa wakati mwafaka. Ni kweli corona wanasema ipo nchini Kenya, lakini corona haipo Tanzania. Kwa hivyo Kenya haikupaswa kuzuia abiria kutoka Tanzania kwa kuwa Tanzania ilishatangaza kwamba hakuna corona. Hata kama una tashwishi ama una wasiwasi, si vema kuzuia, lakini ilitakiwa ufanye mawasiliano ili kujua kama kweli Tanzania kuna corona au la. Lakini Tanzania imeshasema hakuna corona, lakini Kenya kuna corona. Kwa hivyo ni Tanzania ambayo ilipaswa ichukue hatua kama ambazo Kenya ilichukua na si vinginevyo, na si vice versa kama ilivyokuwa.
Linabaki taifa lililoonyesha mfano mbaya zaidi wa kirafiki na kiujirani kati ya nchi hizi mbili. Kenya imeonyesha wazi ubaguzi, unyanyapaa na kutotumia busara za kidiplomasia juu ya hili kuliendea. Tuseme labda rais wa Kenya na mawaziri wake wamelala, tuseme labda wamejisahau kibinadamu, lakini dharau na chuki kama hizi kamwe haziwezi kuvumilika kwa taifa lolote ulimwenguni. Makala hii imeandaliwa kwako kwa ushirikiano wa Ibrahimu Mnubi na Mbaruku Khan kutoka Clouds Digital.